Anza kwa dua na maombi, alafu tutaendelea na protokoli nyingine.
Tuinamishe vichwa.
Bora tunasimamaga bwana. Ongea na Mungu.
Baba, tunakushukuru kwa muda na saa hii tumefika mahali hapa. Baba, ukaangalia hata kilichotufikisha mahali hapa, Mungu kikawe na baraka na tukapate uelewa wa kukielewa kilichotuleta mahali hapa. Mungu kambariki anayeishi mahali hapa na aliyetualika hapa. Sifa na utukufu ni kwako milele na milele. Amina.
Sasa tutaenda kwa dua. Sheikh Salim, tuongeze dua.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kiswahili tafadhali.
Kiswahili. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na uwezo wako umetuwezesha kufika hapa, si kwa ujanja wetu bali kwa uwezo wako. Tunakusudia yale tunayoyafikiria na vile vile fikira zenyewe sio za ujanja wetu, ni kwa ujanja wako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utuwezeshe kwa kile ambacho tunachokifikiria kutoka katika vichwa vyetu, ututilie baraka safari zetu za kuja pamoja na kuondoka. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Naam, mbele ya hadhara hii naitwa Mbaraka Hassan. Karibuni sana.
Jina langu naitwa Yusuf Isa Kanokole, ndio msemaji mkuu wa Saadat TV Online. Asante.
Naitika kwa majina ya Hortensia Frank Murenje, katibu wilaya Kinondoni SMAUJATA.
Kwa majina naitwa Twalibu Omari Maazi, jina la sanaa natumia Toru, natokea katika kundi la sanaa Mnangwa Uji.
Hamis Kiwenga ni katibu wa taasisi ya Markaz Swahili Islamic Foundation.
Kwa majina yangu naitwa Joel Jackson, ni msanii anayetokea katika kundi la Wazo Talent Tegeta kwa Ndefu.
Majina naitwa Carolina Erasto, ni mkuu wa idara ya jinsia SMAUJATA Kinondoni.
Majina naitwa Omari Hassan aka Mnangwa, natokea katika kundi la sanaa Mnangwa OG.
Kwa majina naitwa Amina Omari Mnyimo, jina langu la sanaa naitwa Mama Shasha, natokea kundi la sanaa Mnangwa OG.
Asante. Kwa majina naitwa William Alphonse Masebeje. Jina langu la sanaa napenda kutumia James, lakini niko pamoja na wenzangu katika kikundi cha Mnangwa OG. Asante.
Kwa majina naitwa Selina James, ni actor katika sanaa. Nimetokea katika channel ya Nondo Gang. Asanteni.
Kwa jina naitwa Nasoro Mohamed, jina la sanaa natumia Chapu, natokea kwenye kundi la Juma Jicho.
Kwa majina naitwa Mary Mwafula, ni naibu katibu SMAUJATA wilaya ya Kinondoni.
Naitika kwa jina Halima Bakari, kutoka wilaya ya Kinondoni, jinsia ya wanawake na watoto SMAUJATA.
Kwa majina naitwa Sauda Rashid Ngalawa, niko idara ya nidhamu wilaya ya Kinondoni SMAUJATA.
Kwa majina naitwa Salim Yusufu, mimi ni msimamizi wa taaluma kwa upande wa imani katika Al-Markaz Swalihina Foundation.
Kwa jina naitwa Mariam Saidi, ni shujaa kawaida SMAUJATA wilaya ya Kinondoni.
Kwa jina naitwa Christina Lucas, shujaa kawaida SMAUJATA wilaya ya Kinondoni.
Kwa majina naitwa Martin Daudi.
Ushafika eh?
Katibu idara ya itifaki SMAUJATA Kinondoni.
Wapi?
Naitika kwa majina Tito Levis Mkubano, katibu tathmini, utafiti na ufuatiliaji wilaya Kinondoni SMAUJATA.
Kubwa ambacho tulichoitiwa hapa kwamba sisi ni wasanii humu ndani, lakini SMAUJATA nao kuna wasanii humu ndani na wasanii wa makundi tofauti, lakini ndani ya SMAUJATA nao kuna wasanii underground. Nikizungumza underground ni wale wachanga ambao bado Majina yao hayajakuwa, japo kuna sehemu ya fani yao washaitangaza. Mfano kama mimi hapa bado ni underground, lakini kuna sehemu ya sanaa nishaitangaza muda kidogo, maana miaka sita kama sikosei iliyopita nishatumikia sanaa kwa kuicheza kupitia kundi linaitwa Misima Sanaa Group, ambao mchezo wetu ulikuwa unaruka Channel 10 saa 3 usiku siku ya Alhamisi, ulikuwa unaitwa Tsunami. Pati yangu nilikuwa nacheza kama mbakaji kijijini huko, nimecheza hiyo. Tumerusha ule mchezo kama miezi 8 hivi pale Channel 10 pale. Kwa hiyo taarifa zetu zipo na tumeziweka. Producer wetu alikuwa anatuandalia. Kuna bwana mmoja anaitwa Faraji Ngaloka ambao sasa hivi yeye ni kameramani wa Azam, na yeye ndo tumemtengenezea jina baada ya kuwa taarifa zetu zikawa zinaruka Channel 10, wakamfuatilia yule bwana ndo wakamchukua, ajira ikaanzia hapo mpaka hivi leo mwamba yuko hapo. Lakini pia Mwenyezi Mungu alinijalia nikacheza filamu moja inaitwa Macho. Tulicheza na kundi moja linaitwa Maua Kinondoni pale, Ananasifu ndani pale. Maua kundi lenyewe lilikuwa linaitwa. Tukacheza ile filamu inaitwa Macho na ilipelekwa Azamu, ikawa imeruka pale Azamu kwa muda wa miezi 4 kama sikosei, mfululizo ilikuwa inaruka ile, lakini ilikuwa inaruka sana usiku, sio unajua underground. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa inaruka usiku, zile tamthilia ambazo kidogo zinakuwa hazina umaarufu sana hawaziweki mchana pale Azam. Kwa hiyo hiyo tamthilia. Lakini pia nimecheza tamthilia nyingine ambayo inaitwa Msitu wa Ngoso. Tulichezea maeneo ya ukivuka Bunju pale ndani ndani kule wanaita sijui wanaitaje kule ndani ndani.
Unaenda Mbweni
Kama ushapita Mbweni kule ndani ndani kule.
Mpiji
Ukivuka Mpiji ule kule ndani kule kunaitwaje sijui kule ndani ndani kule.
usalama.
Tulicheza ile filamu hiyo, ipo bado haijatoka bado. Imeshaeditiwa, imeshamaliza bado haijarushwa bado. Bosi bado hajaipeleka huko. Kwa hiyo namaanisha kwamba ni wanasanaa wapo lakini bado hawajakuwa. Kwa hiyo ndo maana kukutanisha hapa. Lakini kiongozi ana jambo, kwa nini ametuita hapa? Sasa atatuelezea kwamba nia yake nini na tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kusonga mbele.
Mimi sijui, lakini katika taasisi ya SMAUJATA labda niulize kitu katibu. Kuna salamu ya SMAUJATA ikoje bwana?
Ndio. Kataa ukatili.
Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Kataa ukatili.
Kataa ukatili, kazi iendelee.
Asante.
Sasa unaona mimi ningeburuta hapa. Naomba tuandikie na sisi tuifahamu, tuhifadhi haraka sana.
Hamna shida,
Tutoe tunasalimiana hivyo itakuwa ni sawa. Jamani, kama alivyosema msemaji hapa ni kweli, kwa sababu dunia sasa hivi dunia inakimbia. Sasa kujifanya wewe haukimbii unakaa itakuacha. Inavyokwenda ndio sisi nasema tuende inavyokwenda. Tuweze kuwa naye sambamba dunia. Labda kwanza nashukuru kwa sababu tumeitana tu mara moja kwa muda mchache, alafu baada ya hapo tukafuata utekelezaji. Ndio huu. Taasisi ya SMAUJATA nilikuwa sijaifahamu na nikajiuliza, nikajilaumu kwa nini nilichelewa kuifahamu taasisi ya SMAUJATA. Kwa sababu mimi wanapenda watu wenye kufanya kazi, lakini namshukuru Mungu kuja kukutana nao watu wa taasisi ya SMAUJATA, basi ilinipa view fulani ambayo sikutegemea. Na mimi pia mpaka sasa ni mwana SMAUJATA sasa, tena kindakindaki. Na wengine pia ambaye watakayenihusu nyuma yangu pia watakuwa SMAUJATA. Na wasanii mnaona hapa pia watakuwa SMAUJATA vile vile. Na hapa wapo wachache, wako wengi sana.
Wataingia humo, katibu jiandae kuchukua wanachama hao, mtakuwa nao kwenye hili jambo basi, ili tuweze kufikisha taasisi yetu mahali inapotakiwa kwenda.
Sawa.
Jamani, SMAUJATA nisijielezee sana sababu naweza nikakosea huko mbele. Katibu ndio sababu tukasema aje mbele atatuambia, na katika wasanii wetu tukasema mmoja aje mbele, akatuambia pale bwana anajiita Tolu, lakini mfupi kweli kweli, lakini yake ni Tolu, naye atatuambia. Jamani, lengo hasa kubwa na madhumuni iliyotufanya sisi kuwepo hapa, tumekaa tukachanganya mawazo, lakini mawazo yetu tulikuwa tumechanganya, ilionekana tunatakiwa tukae tuzungumzie masuala ya filamu, hasa upande wale wasanii ambaye tumeshaanza muda mrefu, tukapata maradhi, nikaugua sana, si ndivyo eh? Tukaishia njiani, lakini tukasema hapana, tusubiri kwanza kidogo, wakati tunapandisha channel juu kwanza, afu tutarudi. Sasa wakati tutapita huku, baada ya kukutana na ndugu zangu wa SMAUJATA, baada na siku kuingia kuungana kule kuwa kitu kimoja, tukajikuta siku moja tunajadili jinsi gani tutacheza movie ya kukataa ukatili na unyanyasaji vile vile. Ikaonekana tayari tuna kikao hapa ambacho tulikuwa tunataka kifanyike kesho. Ndugu zetu au sisi sana maana tushakuwa na watu wa SMAUJATA, tukasema hapana, Jumapili kesho tuna kikao kikubwa sana cha wilaya, cha mkoa.
Cha mkoa, cha mkoa.
Wakasema hapana, nyie hasa mnatakiwa muhusike kama vile viongozi wa idara. Kwa hiyo Jumapili haitawezekana kufanya kikao, basi tufanye Jumamosi. Kwa hiyo leo Jumamosi sasa ndio maana hiki kikao. Hichi kikao nadhani ndugu zangu, tasnia ya upande wa Wazo na tasnia ya upande wa SMAUJATA, natakiwa tuunde kitu ambacho kinachoitwa collection. Collection ni mchanganyiko wa vitu vingi, au ni watu wengi wenye mambo yao, huyu ana jambo lake, afu kulileta sehemu moja likawa moja. Kwa hiyo kikubwa hasa cha kufanya au cha kufikiri au fikra ambazo zilikuwa zimefanyika huko nyuma, natakiwa tucheze movie zenye kukataa au ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Sasa tukasema kwa sababu itakuwa ni crew kubwa na imefika iko hapa, tukaona ni jambo litawezekana kwa asilimia kubwa. Bi maana tukizungumzia taasisi ya SMAUJATA ni taasisi pana, Bwana Joeli, ni pana, yani tena mambo ya simu tena pale hatutaki tena. Sasa hivi nataka watu mkimbie, mkimbize bendera ile ya Tanzania sasa. SMAUJATA oye!
Oye!
Hii taasisi si mchezo, dude kubwa hili. Nimelikubali mwenyewe. Mbona mpiga hata makofi bwana? Sasa ule muda bana wa kuchukua movie fupi afu tunakosa mahali pa kupeleka sasa, tuna mahali pa kuzipeleka. Mkuu wa wilaya ndio tuseme ndio mkuu wa nini? Wa nidhamu na
Mlezi pia.
Mwenyekiti wa
ni mlezi.
mlezi.
Sasa maana mkuu wa wilaya pia atakuwa ni mlezi wa tasnia hii ambayo itakayojengwa hapa leo. Itakwenda kwa mkuu wa mkoa mpaka kwa waziri mkuu Majaliwa. Itakwenda huko tasnia yetu ambayo tutakaitengeneza pale, sababu kila mtu atahitaji, bi maana itakuwa ni Tanzania nzima. Kwa hiyo tumekutana hapa ni ili tukae tulete mawazo chanya. Je, tutafanyaje hili jambo? Katibu wa upande wa SMAUJATA atasimama atatuambia sasa. SMAUJATA huku kama katibu walifikiria wao nini, na huku tasnia ya watu wa Wazo mna kitu gani ambacho kitatengenezwa kwenda kuwa kwenye jambo moja. Sasa atatuambia SMAUJATA kule vitu gani ambavyo vipo ambavyo vinatakiwa vikataliwe au vikubaliwe kwenye tasnia yetu, na watu wa Wazo vile vile mtatuambia nyinyi kitu gani labda ambacho mnacho ambacho kinaweza pia kikaungana kwenye hili jambo moja likaja kuwa moja vile vile. Ndio hasa maana. Kwa hiyo mimi naomba kwa haya machache ambayo nilizungumza, lengo ni kutengeneza movie ya pamoja. Na hii movie nadhani itakuwa ni collection au itakuwa ni movie zenye episode nyingi sana, kwa sababu hazitaisha. Hii bana, masuala ya kukataa ukatili haishi leo wala kesho haya. Tutacheza miaka 40 hapa. Kwa hiyo naomba katibu nikuruhusu. Baada ya kuruhusu katibu, jambo litarudi kwa msemaji, atafuata atakayeruhusiwa pia naye tuweze kupata maana. Karibu.
Wewe ni shujaa.
Kataa ukatili, kazi iendelee. Asante, asante.
Haya kiongozi, tunashukuru kwa hilo tumelipokea.
Tutaungana, tutakuwa pamoja na wewe ukiwa kama kiongozi wetu ambao umetualika mahali hapa, tunasema asante, kwa maana tunaamini kuwa hii kupinga ukatili itafika mbali na itawafikia hadi wale wa chini kabisa. Hilo tu, tunaomba ushirikiano wenu, tuwe pamoja.
Katibu wa SMAUJATA wilaya ya Kinondoni ana machache tu lakini mazito. Kwa hiyo tunatakiwa tuyafuatilie, machache lakini mazito. Sisi tunashukuru kiongozi wetu. Kwanza tumefurahi kuja, maana wewe kiongozi mkubwa wilaya hii ya Kinondoni, wilaya kubwa hii. Afu umeshika mama, nikupongeze.
Na asante akina mama oe.
Hongera sana. Oh, asante sana. Asante, shukrani. Sasa katika upande wa sanaa tuna kijana wetu hapa Tolu. Tunataka tumsikie ameyapokeaje haya na je, katika kundi lake vipi? Mambo yatakuwa mazuri au mambo Karibu kwanza. Karibu bwana mheshimiwa.
Asanteni.
Tayari bwana.
Yupo tayari kuwa na SMAUJATA. Karibu na Tolu. Tolu huyo.
Asanteni sana. Kataa ukatili.
Asante.
Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Kataa ukatili, kazi iendelee.
Sawa, nashukuru. Mimi sina mengi sana ya kuongea isipokuwa mimi pia ni miongoni mwa hiko chama, tuko pamoja
Asante.
na pia nategemea kuleta, niseme kwamba nilete amsha amsha juu ya swala hili la kukataa ukatili.
Asante.
Tupo pamoja, tupo pamoja. Asanteni sana.
Mimi kwa upande wangu nasema nashukuru tena kwa kupata nafasi hii ya kuchangia huu mjadala. Kwa upande wangu naona kabisa kuna umuhimu mkubwa sana wa kukamilisha swala hili la kucheza movie pamoja na kukataa ukatili au kupinga vikali swala zima la ukatili, kwa sababu ni swala ambalo linasumbua sana kwa jamii zetu pamoja na wananchi ambao wako huko katika mitaa yetu au maeneo tunayoishi. Kwa kucheza hii movie naamini kabisa kuna watu ama wananchi wataenda kuelimika sawa kwenye swala zima la kupinga vikali na kukemea hili swala, kwa sababu swala la ukatili ni swala ambalo alikubaliki kwenye jamii na hata kwa taifa dhima kwa ujumla. Kwa mimi kwa upande wangu naomba kabisa kwamba asante kwanza kwa viongozi walioleta hili swala, kwa sababu ni swala zuri na ni swala nyeti sana. Kwa upande wangu nashauri kazi iendelee kama anavyosema mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia. Kwa mimi kwa upande wangu naunga mkono viongozi wenzangu, nafikiri tutashirikiana kwa namna moja ama nyingine katika swala zima la kukemea vikali na kupinga hili swala la ukatili. Na hata kama kuna filamu itachezwa basi na mimi niwe mmoja wao, kwa sababu napenda. Asanteni sana. Ni hayo tu.
Naitwa Carolina Erasto, ni mkuu wa idara SMAUJATA Kinondoni. Mimi sina mengi, ila nilichokuwa nataka kuongea, tufanye kazi kwa ushirikiano. Mimi waga sio mwongeaji, ni mtenda vitendo.
Kwenye upande wa sanaa, kwanza kabisa nashukuru sana viongozi. Mungu awabariki kwa kuleta hili swala. Kipekee nimefurahi sana. Kitu ambacho nataka kusema, tuko tayari sisi kama wanakikundi kuifanya hii kazi. Sisi pia kama vijana wenye nguvu tuko tayari kupambana kuweza kuhakikisha kufanya hili swala ili jamii iendelee kuelimika, tuweze kupinga ukatili, watu wengi wajifunze pia kutoka kwetu, na wale ambao walikuwa wamelala kuweza kufanya hii kazi ili tuweze kuhamasisha pia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupa nafasi pia kufika hapa. Tuko pamoja, tuendelee kupiga kazi, kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Martin Daudi Kamunga, ni katibu idara ya itifaki SMAUJATA wilaya Kinondoni. Ndugu yangu mkurugenzi na kamati zima iliyoko nyuma yako, sisi tunakushukuru sana kwa sababu nina imani kwamba pindi au kipindi ulipoenda kukutana na jambo hili la SMAUJATA ulifarijika na ilikugusa. Kwa Kwa sababu wenye macho wameona na wenye masikio nina imani kwamba wataendelea kusikia pia. Lakini mimi binafsi nasema, ndugu yangu, Mungu aliyeketi mahali pa juu mbinguni akubariki.
Amin. Amin. Amin.
Na niweze kusema tu kwamba kwa sababu umevutiwa na jambo hili, nasi tunasema tuko sambamba na wewe, karibu. Na ninaomba tu kikubwa ni kwamba tuhakikishe kwamba tunapambana na hili janga kubwa la taifa ambalo sasa nafikiri limeenea kila kona ya nchi hii. Kwa kweli si watoto, si wamama, si watu wazima, hata wazee leo wananyanyasika sehemu mbalimbali katika dunia hii. Mimi niseme tu kwa kweli, embu tuendeni sasa kazini tukapambane, tuhakikishe kwamba hili jambo la ukatili tuliondoe kwa nguvu zote. Ninawashukuru sana kwa pamoja. Asante sana.
Asante, nashukuru. Nianze?
Karibu.
Okay, asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Tito Letus Mgovano, ni katibu tathmini, utafiti na ufuatiliaji, Shujaa wa Maendeleo na Usawa wa Jamii. Kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi kwa kutuita mahali hapa, kutuona na sisi tuna nafasi, tuna umuhimu SMAUJATA. Kwanza ulianzisha kitu. Ni wachache sana, naweza nikasema ni wachache katika 100% naweza kawa labda wawili au watatu ambao wanajitoa kuwa na kituo cha kulea watoto waishio kwenye mazingira magumu. I think kitu kama hicho, sio mkurugenzi? Kwa hiyo kwa hilo natoa shukrani za dhati, au nikiwakilisha SMAUJATA, sisi kama SMAUJATA tunatoa shukrani za dhati kwa hilo. Na pia vile vile ukaona haitoshi, ukaja moja kwa moja mzima mzima. Jamani, sisi taasisi yetu inaitwa Shujaa wa Maendeleo na Usawa wa Jamii, sio jamani? Ustawi katika jamii ni nini? Na maana jamii ili istawi hakitakiwi kitu adui kinachoitwa nini? Ukatili, sio jamani? Ukatili ni adui wa maendeleo katika jamii. Sasa tunafanyaje? Mimi nafikiri katika lengo la kutengeneza hiyo tamthilia au hiyo movie utakayoitengeneza ikawe ina mlolongo ambao, au niseme inajitaja katika kuitengeneza jamii. Mtu akiangalia anajua kabisa moja kwa moja kweli sipaswi kwenye kuwa sehemu ya wafanya ukatili, au sio jamani? Kwa katika hayo mimi niseme kwa namna moja au nyingine, sisi kama taasisi ya SMAUJATA, Shujaa wa Maendeleo na Usawa wa Jamii, tunaliunga mkono hili kwa 100%. Tunasema tutakuwa pamoja, na kama kuna sehemu ina misi, kwa sababu lengo letu tunataka kujenga, tutajenga popote panapopungua, kwa sababu tunataka ujumbe ufike kwa jamii, hata kwa mazingira, kwa watu. Tumeona juzi hapa tukio hili lililotokea hili la huyu mtoto aliyefanyiwa ukatili simu, limetugusa, yani limetuumiza sana, yani kila mmoja limemgusa. Kwa hiyo kwa hili jamani, filamu ambayo inaenda kutengenezwa hapa ikawe mwiba kwa hao watu ambao wanafanya ukatili wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa hayo, katika kuyasema hayo yote, nasema asanteni sana, tuwe pamoja, tushirikiane. Unapoona mwenzio labda kakosea sehemu, hebu muongezee kitu fulani ambacho unacho wewe, unahisi kwamba pale utajazia katika kukamilisha jambo fulani. Nafikiri katika hayo yote tutaweza kupata kitu ambacho kitakuwa kina ujumbe ambao unafika kwenye jamii kwa lengo la kuijenga jamii yetu. Asanteni katika kuwakilisha, nasema asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii kwa siku ya leo. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kundi la SMAUJATA. Hongereni sana kwa kukaa kwa muda mrefu na kufikiri hili jambo. Mwenyezi Mungu awape nguvu na baraka pia, hii siku iendelee zaidi na zaidi. Kwa majina naitwa Amina Omari Mnyimwa, mimi ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia mimi ni mchanga. Napenda nielimishe jamii tukumbukane na ukatili. Sina mengi sana kuhusu hili. Asanteni sana viongozi wangu, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Siku ya leo ije kuwa zaidi na zaidi na tena na tena. Tunahitaji kuelimisha jamii katika ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo sina mengi, asanteni.
Kwa jina naitwa Nasoro Mtanga Mgumba, kwa jina la sanii natumia Chapu. Mimi naomba viongozi wangu, kama mmeamua kufanya jambo, tufanye jambo Tutashirikiana kwa nguvu zote, tuko pamoja. Mkiwa na shida yoyote tutakuja, tutasaidiana, tuende vizuri, mambo yaendelee, kazi iendelee. Asanteni sana, sina maneno mengi ya kuongea. Tufanyeni kazi, kazi iendelee.
Lile jambo ambalo ananiambia mimi, nikamwambia wewe unataka kutoa jambo gani? Kwa sababu umejitolea kurusha taarifa za SMAUJATA na taarifa zote ya bila shilingi aina yoyote. Gharama ya kurusha vipindi hivi si chini ya 300,000 kila kipindi hichi kimoja. Nimeeleweka vizuri eh? Yaani katika kuedit, lakini mpaka kukirusha kwenye satellite ya taifa si chini ya laki ngapi? 300,000. Lakini kinaruka kipindi zaidi ya vitatu ama vinne. Anavirusha nani? Mkurugenzi wa habari. Zaidi ya vitatu ama vinne kwa siku vinaruka. Yenyewe leo asubuhi ndio kimeruka kimoja, kwa sababu hatukutoka kwa sababu ya kikao hichi. Baada ya hapa hivi hapa vipande vitavyoandaliwa hapa si chini ya vinne ama vitano vinatakiwa kuruka. Kwa bei ya shilingi 300,000 vipande vitano shilingi ngapi?
1,150,000.
1,100,000.
5.
Ameamua kujitolea baada ya kuona SMAUJATA kazi inayoifanya. Nikamwambia hii kazi ndogo unaifanya? Akasema hapana, bado hii nchi ya kwetu tunatakiwa tupambane, tuonyeshe mfano ili hata wenzetu kule waone kwamba hii sisi tunataka amani nchi hii, lakini pia vile vile ukatili hatuhitaji. Nataka tuunde kundi ambalo linaunganisha SMAUJATA pamoja na wasanii wa mtaani ambao tuko nao, tutengeneze kitu ambacho kitatuletea mfano, tena hasa Kinondoni yetu, tuwaonyeshe mfano wilaya zingine huko. Kwa heshima mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Kinondoni, mimi nitafanya hivyo kwa sababu nimeona amenikumbatia. Kwa kuwa yeye anaonyesha mfano, basi na mimi nitakuwa bega kwa bega. Ili ameamua kulifanya kwa moyo wote. Sasa nikasema mnafanyaje? Akasema ninaita. Mimi nikajua masiala. Kama mnakumbuka hapa siku mbili nilisafiri kidogo kuelekea Lindi mara moja kwa ajili ya harakati zingine za Saadati kuziweka sawa mkoa wa Lindi, nao taarifa ziwe zinapatikana kule, tuendelee kufanya kazi. Na nimeweka mazingira mazuri, taarifa zingine zitatokea Lindi zikiwa zinaruka na mikoa ya kusini, Ruvuma na Mtwara. Muda huo washaweka muda mrefu, nibakie bado Lindi kwa mikoa ya kusini kuweka taarifa vizuri, iwe tuzipate. Hata watu wa SMAUJATA mkoa wa Ruvuma na Mtwara basi na Lindi, tukishapata taarifa zao vizuri tutawaunganisha kule ili taarifa ziwe zinapatikana pale, sisi tuzipeperushe duniani, watu wajue SMAUJATA inafanya hivyo. Hakika jambo hilo limefanyika. Basi mimi nikajua masiala. Bwana, jana ndo ananiambia kwamba kesho kikao. Nikiangalia kwenye magrupu taarifa, mwenyekiti, katibu, naibu katibu kadondoshea tokea juzi ile kule. Mimi sijamuuliza, naibu katibu amenionyesha taarifa, namuuliza bwana, zimetoka kwa ananiambia ndio mambo ameshakuwa hivyo. Asante bwana, nashukuru. Kwa hiyo hakika hili jambo amelipania. Leo hapa mwishoni kabisa tutaunganisha jambo letu na tutasema lini programu ianze. Mwandishi wa habari, mwandishi wa tamthilia yenyewe, lakini pia wachezaji ambao unasema cast, msanii si ndivyo bwana? Cast, mimi sio msanii, sawa bwana. Cast bwana zinapatikanaje? Lakini naamini kwenye SMAUJATA zipo hizo cast. Tena mpaka naibu katibu amesema na mimi nimo, anataka kuonyesha mfano. Lakini huko kuna wasanii wengi. Kinondoni inatakiwa kuonyeshwa mfano. Tuwahi tusichelewe kabla ya. Naamini kabisa hii kazi hata mwenyekiti taifa akiiona tu atatunga mkono. Akiona naamini atatunga mkono mwenyekiti taifa SMAUJATA. Yuko bega kwa bega kwa mambo haya. Katibu anasema
Ni kweli kabisa.
umesikia mambo haya? Kwa hiyo naamini kabisa Hili jambo alilofanya mheshimiwa ni kubwa, tunatakiwa tuungane na tuonyeshe mfano, tena mfano wenyewe wa vitendo. Kiongozi pale akasema yeye sio mwongeaji, yeye ni vitendo. Kuna dada mmoja nilicheza naye filamu moja ambayo inaitwa, lakini mimi sio msanii, simesema hivyo, mimi sio msanii, inaitwa Macho. Kafanana naye sana. Sasa mimi nilipokuona hapa ndo nilijua ndo wewe unajua. Kwa hiyo ina maana kwenye ile sini iliyokabwa kule, naamini kwenye SMAUJATA wewe utakaba vizuri kabisa. Tutakupa sini hiyo. Mwalimu yupo hapa? Mwalimu yupo, mwalimu wa sanaa si yupo bwana, wa mtunza sanaa yupo eh? Yupo eh? Yupo. Bwana kameramani, hebu muonyeshe kwanza kazi yake mtunzi wa sanaa. Hebu muonyeshe kwanza watu wamuone. Yupo. Mzee wa Uchembe, asante bwana. Asante. Asante. Vizuri. Mzee wa Uchembe yule pale. Mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, sisi tuko tayari, mimi pamoja na bosi wangu, hilo jambo tumelishika mikono yote miwili. Tutapambana nalo na tunaamini kabisa litafika. Haiwezekani awe na uwezo wa kurusha vipindi zaidi ya 4 5 halafu shindikane haya majambo mengine. Haya yataweza kushindikana, naamini yatakwenda. Kwa hiyo tushikamane na tuunge mkono hili jambo, litaenda vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza. Sasa hivi mimi nimezungumza vya kutosha na tumepita kila baadhi ya watu kwamba tumechukua maoni. Kama kuna mtu nimembakiza hapo ili kwa maoni, basi anatamani kwamba mimi nimemkosea, sijamuonyesha mkono ili atoe maoni, basi ni vizuri tutoe maoni, alafu mwisho wa siku tuliache kamera yetu, bwana kameramani akae pembeni, ili sisi sasa tuangalie sasa tunafanyaje hapa kwa dakika 10 zilizobakia, turuhusiane hapa. Kuna ambaye anataka kutoa maoni niliyombakiza hapa mbele, aonyeshe tu mkono, wala mna shida, kamera inakuja. Asante mwalimu pale, pelekee kamera, pelekee mic, pelekee mic.
Sema naitwa Omari Hassan aka Mnangwa. Jambo la kwanza kabisa nimefurahi kwa hiki kitu. Alafu jambo la pili, labda niwaulize SMAUJATA, je, muko tayari na kujiunga na sisi? Hilo jambo la kwanza. Kwa nini nimeuliza hivyo? Naamini kila jambo ni ushirikiano kati ya sisi na nyinyi pia. Lakini nimeamini ushirikiano upo, mpaka kufika hapa ni ushirikiano tosha. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kufanya kweli, na baadhi ya wasanii ambao watachaguliwa katika kazi hii tucheze kweli. Naamini tukicheza kweli kila mtu atakiona nini tumemaanisha na tutafika mbali. Kwa hiyo kwa upande wangu sina mambo mengi na sio mwongeaji sana, kikubwa ni vitendo. Tupambane ili tuende mbali zaidi, kama viongozi mlivyotuambia kwamba lengo letu tufike mbali, basi ni viongozi wetu msitoke, tubebane tufike mbali kweli. Asanteni kwa hiyo.
Ni shujaa. Kataa ukatili, kazi iendelee. Nitaka niongezee tu kidogo kwa kiongozi wetu hapa ambaye ndiye aliyetualika hapa. Nitaka nimwambie kuwa sisi huwa tunafanya kazi sana mashuleni. Kwa hiyo ni namna gani tutapeleka ujumbe kule mashuleni kwa kushirikiana naye na waigizaji wengine.
Asante, asante Mheshimiwa Katibu, swali lako linajibiwa, lakini kuna swali uliulizwa pale hukujibu. Kwa hiyo umelikwepa kidogo, japo amelijibu mwenyewe kwamba je, mko tayari? Lakini akasema naona kwamba mko tayari kwa kuwa mmekuja, lakini kulikuwa na jambo la msisitizo alikuwa anahitaji hapo. Wana sanaa ndio walivyo, wanapita pita pembeni pembeni huko.
Kataa ukatili. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Kataa ukatili, kazi iendelee. Tangia mwanzo tulishasema sisi tupo tayari. Kwa hiyo sisi tumepokea alilotuambia na tumekubaliana naye. Sisi tupo tayari, sisi tuwekeni kitengo chochote kile, section gani yoyote ile, sisi tupo tayari.
Asante Mheshimiwa Katibu. Bwana, swali lako limeshajibiwa, mambo yameenda vizuri kabisa. Sasa tunaenda kwa mkurugenzi, ana lolote la kusema Kisha tunataka tufunge hapa tuendelee na mambo mengine.
Siku zote kazi ya jumuiya au ya taasisi lazima ujitoe kwanza, alafu pengine huko mbele baadaye utakuja kuona kumbe nilikuwa najitoa ilikuwa ni hili. Tayari mambo huko mbele yatakuwa mepesi wala si magumu. Jamani, tasnia hii tusiangalie kwa uchache, kwa macho mafupi ya hapa na pale, bimaana mita moja. Jambo hili ni zito, ni refu, kama tulivyoongea masuala ya episode. Jambo litacheza hata miaka 40 halitachuja. Lakini wakati tunakwenda kujadili tusisahau kuwa tuna kambi. Kuna saa watu wanatakiwa waende kambini, kuna saa watu wanatakiwa wakae chini, wanatakiwa wale chakula wasirudi nyumbani, wanatakiwa wanywe maji wasichote bombani au wachote bombani mahali walipo. Kuna saa wanatakiwa watu watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanatumia nauli vile vile. Kuna saa watu wanatakiwa watoke wakalifanya jambo mbali, nauli hawana, bila kutumia nauli vile vile, na tafuta nauli twende kwa mahali. Kuna saa nauli inapatikana ya pamoja, tutakwenda kwa pamoja. Kuna saa inakuwa hakuna nauli, tuambiane kwa jamani, nauli hatuna, kila mmoja akatafuta nauli. Sasa leo tutakwenda kwenye jambo, nauli kama ipo na tutaambiana tena tutafute nauli, tutalipa nauli, tutakwenda kwenye jambo husika. Kwa haya mimi nashukuru sana kwa wito huu, kwa sababu zipo taasisi nyumba nyingi sana, lakini hawajaweza kufanya jambo kama hili. Na hili jambo walilitamani sana Maridhiano, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kulifanya hili jambo, lakini ilikuwa bado halijafikia kilele. Lakini SMAUJATA kwa sababu inakimbizana, inakimbia, iko mbio. Leo SMAUJATA inafikia kilele kulijadili hili. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa haya mambo ambayo yanafanyika hapa. Na bila kusahau kusema wasanii wenzangu wa Wazo, na tumeanza kazi muda mrefu, na nadhani mnafahamu mna movie nzima mnayo. Niliandika mwenyewe na mkono, tukasema ile sasa basi kwa heshima SMAUJATA inabidi tuiache ile tuende kwenye nyingine sasa. Jamani, viongozi wa SMAUJATA, tuna movie tuliandika ndefu sana pana, na hivyo nilikuwa nasubiria mimi nipone, basi tuende location. Asili movie kwa heshima ya taasisi ya SMAUJATA, inabidi movie tuiwache kwanza kuicheza. Tutaingia sasa kutengeneza hii mpaka tutakapofikia kilele, basi ile tutaweka pembeni, itachezwa baadaye. Na hata kama itatakiwa kuja kuchezwa, basi itabidi ingie pia kwenye hichi kikundi cha pamoja cha SMAUJATA, itabidi ingie humu ndani ya movie, basi tucheze kwa pamoja vile vile. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, najua wasanii wa Wazo mko vizuri na nishawaahidi mambo mengi sana. Subirini mambo yakifika mahali tutakutana kwenye fursa hii. Fursa sasa hii bana ni fursa sasa, tupambane. Aliposema hapa katibu kuna masuala ya shule, na alipongea tu nikaona kama tayari mko shuleni mnafanya kitu huko. Alipongea tu nilikuwa tayari namuona Juni yuko shuleni huko tu Mombasa kule. Aliongea na tumemsikia huko shule yako mambo leo mnayajua. Tukaa tujadili mambo vizuri, jinsi gani tutaanza sasa mambo rasmi, kambi itaanza lini, vikao vitaanza lini, movie muandika script atakuwa ni nani na nani na nani. Hata wewe pia unaruhusiwa kama utakuwa pale hujahusishwa kuandika, unaruhusiwa pia na kutoa mchango wa wazo. Kwa nini hapa tusingecheza hivi? Kwa nini hapa singeonekana mimi naning'inia kwenye mnazi? Sawa tu, ikawa basi.
Mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, tulikuwa katika kikao cha ndani hapa makao makuu ya Markazi Swahili Islamic Foundation, lakini makao makuu ya Saadat TV Tegeta na Manga juu opposite na hospitali ya La Benisi juu kidogo. Endelea kunifuatilia mtazamaji wangu wa Saadat TV, niko na viongozi wangu hapa, mambo yameenda vizuri. So, unatakiwa ushare, lakini unatakiwa ufanye nini? Mheshimiwa, unatakiwa ufanye nini? Mheshimiwa, unatakiwa mtazamaji wangu afanye nini?
Sasa subscribe.
Asante sana. Bye bye, wakati mwingine.